Ahlan wasala mtazamaji wa Azam 2, karibu sana katika kipindi cha Midundo ya Kale, kipindi ambacho hukuwezesha kupata burudani mbalimbali za muziki wa kale, lakini pia ni kipindi ambacho hukuwezesha kupata ujumbe na kujifunza mengi kupitia tungo mbalimbali ambazo zilifanywa na wanamuziki hao. Kukuendeshea kipindi hiki cha Midundo ya Kale, mimi naitwa Adam Zuberi, lakini nina mwenzangu hapa.
Mimi naitwa Mwinyi ya Mistazo Mafuta, nikiwa na Adam Zuberi pamoja tunashirikiana na Wanautalii Grand Music Band tunakuletea kipindi hichi cha Midundo ya Kale. Basi kwa kuanza kipindi chetu tunaanza na wimbo wa Safari Trippers chini ya Marijan Rajab mwana wa Manyema, wimbo usemao usimtese mama watoto.
Nifanye nini huyu bwana anisikie? Jamani, huyu bwana si bwana ila matatizo. Nifanye nini huyu bwana anisikie? Jamani, huyu bwana si bwana ila matatizo. Kunipa talaka hataki na kujirekebisha hawezi. Kunipa talaka hataki na kujirekebisha hawezi. Bwana yego wewe bwana, sikia mkeo anavyosema.
Hebu mwambie,
Bwana yego wewe bwana, kama umeshindwa bora tuambie yoyo.
hebu mwambie, mkeo bado kijana, usimfanye hivyo,
Kumchakaza kwa dhiki, ujirekebishe bwana.
Mkeo bado kijana, usimfanye hivyo, kumchakaza kwa dhiki, ujirekebishe bwana.
Nifanye nini huyu bwana anisikie? Jamani, huyu bwana si bwana ila matatizo. Nifanye nini huyu bwana anisikie? Jamani, huyu bwana si bwana ila matatizo. Kunipa talaka hataki na kujirekebisha hawezi. Kunipa talaka hataki na kujirekebisha hawezi. Bwana yego wewe bwana, nakuomba nakuomba tena.
Hebu mwambie,
Bwana yego wewe bwana, punguza mambo yasiyo na faida kwako.
hebu mwambie, ukipata unaonga, ukalale kwenye tembo,
Ukalale kwenye nyumbani na kukukapu,
ujirekebishe banaga.
Ukipata unaonga, ukalale kwenye tembo, nyumbani na kukukapu, ujirekebishe
banaga.
Kimbia akiondoka upati tena kama yeye.
Asante sana wana Safari Trippers chini yake Marijan Rajab katika wimbo ule usemao usimtese mama watoto. Kundi hili kama mnavyofahamu lilikuwa kundi maarufu sana hapa Dar es Salaam. Makao yake makuu yalikuwa pale Chang'ombe. Vile vile watu wa maeneo ya Kariakoo, sehemu ya Princess pale ilikuwa ndio ukumbi mkubwa kabisa wa hawa Safari Trippers.
Haya, Safari Trippers kama alivyozungumza mwenzangu hapa ni moja kati ya makundi ambayo ilifanya vizuri sana. Lakini kwa sasa tunakwenda katika burudani nyingine kutoka kundi la Le Grand Utalii Band ambao watatuporomoshea kibao kinaitwa Julie. Mmoja kati ya wanamuziki ambao wakati huo walishiriki katika kibao hicho yupo na atashiriki kwenye kibao hiki Julie, na huyo si mwingine anaitwa Christian Shegi. Yeye na kaka yake marehemu Eddie Shegi walishiriki ipasavyo katika kibao kinachoitwa Julie ambacho kitaporomoshwa hapa na Le Grand Utalii Band.
Julie, nikupe nini uridhike? Julie, cha kukupa sina. Julie, unihurumie mama. Julie, nikupe nini uridhike? Julie, cha kukupa sina. Julie, unihurumie mama.
Ufukara nilio nawe mama, ufukara umekuwa kashfa Mama mama ufukara nilio nawe mama, ufukara umekuwa kashfa ya mapenzi yangu
Kwako kwako
nikawa radhi hata kuidhiki nafsi yangu mama thamani ya kukupenda bibi napenda ufahamu hivyo Julie, nilidiriki dunia nzima kunitenga we, lakini si wewe kipenzi. Oh, nasema
Nasikitika iyo, nasikitika iyo, nasikitika iyo.
mama mama,
Julie, nikupe nini uridhike? Julie, cha kukupa sina. Julie, unihurumie mama. Julie, nikupe nini uridhike? Julie, cha kukupa sina. Julie, unihurumie mama.
Ufukara nilio nawe mama, ufukara umekuwa kashfa ya mapenzi yangu
Kwako kwako
mama mama, ufukara nilio nawe mama, ufukara umekuwa kashfa ya mapenzi yangu
kwako kwako
nikawa radhi hata kuidhiki nafsi yangu mama, thamani ya kukupenda bibi, napenda ufahamu hivyo Julie, nilidiriki dunia nzima kunitenga we, lakini si wewe kipenzi mwenzio nasema
Nasikitika iyo, nasikitika iyo, mama, nasikitika iyo, mama, nasikitika iyo, Julie, nasikitika iyo, Julie, nasikitika iyo, mama, nasikitika iyo, mama, nasikitika iyo.
mama, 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 Julie, Julie, mama, mama,
Christian Shegi ni mmoja kati ya wanamuziki ambao walishiriki kibao hicho, lakini ni mwanamuziki mwenye historia ndefu ya muziki wa kale. Christian Shegi, kibao hiki na kundi hili la washirika Tanzania Stars alikitunga nani hiki?
Hiki kibao kilitungwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Madaraka Morris wakishirikiana na Eddie Sheggy. Unajua ni kibao kilitokea pale pale Sinza pale. Wakati tunakaa nyumba moja Sinza pale. Basi tulitengeneza kibao hicho, alianza Madaraka Morris, alafu Eddie Sheggy akajaribu kuona kwamba hii nyimbo ina huzuni fulani. Kwa hiyo tutengeneze kwenye njia hii ya kumlilia huyu binti ambaye anaitwa Julie. Unajua kitu ambacho kinaimbwa kinaweza kikawepo au kisiwepo.
Taswira yako hii kwa wale watu ambao walishiriki katika muziki huu wa kale wakati huo, ni kwa watu ambao wanamfahamu Eddie Sheggy, basi akikutazama wewe basi ni Eddie Sheggy mwenyewe.
Anaweza kusema like father like son.
Nani hasa alikuwa ni mkubwa? Ni mkubwa wewe au mkubwa Eddie Sheggy?
Mkubwa Eddie Sheggy.
Kwa mara ya kwanza mlikutana wapi katika kundi moja mkafanya muziki? Inawezekana labda mlianza pamoja.
Kundi tulikutana naye Eddie Sheggy ni Super Voice ya Arusha. Pale mjini Arusha kulikuwa bendi inaitwa Super Voice ikiongozwa na jamaa mmoja anaitwa Julius Chaki, na lakini sasa hivi yuko mbele ya haki, Mungu ambariki tu. Ndio hivyo.
Duru za kimuziki zinamtaja marehemu Eddie Sheggy kwamba ni mwanamuziki aliyewahi kufanya kazi na Njiwa Msafiri. Mimi namuita Njiwa Msafiri, Sam Mangwana.
Yeah. Sam Mangwana.
Habari hizi labda uwathibitishie watazamaji hapa katika kipindi hiki.
Sawa. Unajua kuna nyimbo nyingi kama Furaha ya Bibi. Furaha ya Bibi ni kuwa na Bwana. Rekodi hapo Baba Gaston, Baba Ilunga.
Samani, labda hiyo Furaha ya Bibi kwa faida ya watazamaji, uwape ubeti kidogo ili kumjenga mtazamaji akumbuke kwamba ni wimbo upi huo.
Furaha ya bibi ni kuwa na Bwana. Oh, furaha ya bibi ni kuwa na Bwana.
Hapo kuna sauti ya Eddie Sheggy hapo.
Yeah.
Ilikuwaje akapenya kwenye hiyo nafasi? Labda umpe faida mtazamaji.
Ni kwamba Eddie Sheggy alionekana kama kijana wa Baba Gaston. Walimpenda sana kipindi fulani kwa sababu yeye anaimba hapo anapiga rhythm.
Wakiwa Nairobi, Kenya.
Ya. Hata Eddie Sheggy alishafika mpaka Kongo kwa ajili ya Baba Gaston. Alienda naye na walishiriki kule akapata medal ya santuli ya dhahabu. Gold santul. Walipata kule.
Labda utupe hapa, ilikuwaje akapenya pale? Alimuona wapi Sam Mangwana akafanya naye kazi?
Sam Mangwana alikuja tu akasikiliza kwamba anataka vijana fulani hivi wamsaidie kwenye bendi yake. Lakini wao hakumuona, alisikia kwa mazoezi wanaimba.
Wakiwa wapi wakati huo?
Wakiwa Nairobi. Akasema huyu anaimba sauti hiyo nani? Asema anaitwa Eddie. Akasema huyo niandikie jina. Mpaka siku hiyo anaenda kurekodi naye, walimuonea Baba Ilunga pale studio.
Mtazamaji, huyu anaitwa Christian Sheggy. Ni ndugu yake marehemu Eddie Sheggy. Marehemu Eddie Sheggy ndiye aliyeimba sauti hii ambayo umeisikia katika kibao hiki kinachoitwa Julie. Na kwa sasa moja kwa moja tunakwenda katika burudani ambayo inafuata. Munyiami Mafuta, tujuze nini kinachofuata katika kipindi hiki cha Midundo ya Kale.
Burudani inayofuata kwa sasa hivi ni kutoka kwao Orchestra Mlimani Park. Wimbo unaitwa Sikutegemea Diana. Mwimbaji ni Shaban Dede.
Sikutegemea Diana kama ungefanya hivyo, kupoteza wakati wangu bure yo Diana. Sikutegemea Diana kama ungefanya hivyo, kupoteza wakati wangu bure yo Diana. Nilikorofishana na mama watoto ili nikuridhishe, niliwatesa wanangu na njaa. Nilikorofishana na mama watoto ili nikuridhishe, sababu yako Diana. Nyumba nilikujengea bila kujitambua, leo unaniadhiri mbele za watu, huna habari nami.
Cheka wala kushanga, ndiyo kilimwengu. Si ya kucheka wala kushanga, ndiyo kilimwengu. Si ya kucheka wala kushanga, ndiyo kilimwengu.
Sikutegemea Diana kama ungefanya hivyo, kupoteza wakati wangu bure yo Diana. Nilikorofishana na mama watoto ili nikuridhishe, sababu yako Diana. Nyumba nilikujengea bila kujitambua,
Leo unaniathiri mbele za watu, huna habari nami.
nyumba nilikujengea bila kujitambua,
Leo unaniathiri mbele za watu, huna habari nami.
mama.
Umejisaliti mwenyewe kuitesa familia yako, kumnufaisha Kimata. Ah, Kimata. Umejisaliti mwenyewe kuitesa familia yako, kumnufaisha Kimata. Ah, Kimata. Nitalala wapi? Nitaishi vipi? Nitasema na nani? Balaa imenikuta. Nitalala wapi? Nitaishi vipi? Nitasema na nani? Balaa imenikuta.
Diana.
Utunzi wake Shaban Dede, wakati huo akiwa na kundi la Mlimani Park. Na hiki kibao Diana, nani ambaye alicheza gitaa la solo? Kwa sababu inawachanganya watazamaji.
Ni Henry Mkanyia alicheza gitaa la solo katika wimbo huu wa Diana. Haruna Ruwali ndio alikuwa mwanamuziki wa kwanza mpiga tumba katika kundi hili la Orchestra Mlimani Park, japokuwa hakudumu. Baada ya muda kidogo akawa ameondoka na kwenda kujiunga na kundi la Tancut Alimasi kule Iringa, na nafasi yake ndio ilishikwa na Ali Jamwaka. Ali Jamwaka amedumu sana na kundi hili la Sikinde Ngoma ya Ukae mpaka pale naye alipokuja kujitoa na kujiunga na kundi hili la OSS ambayo wimbo wake tumeusikia hapa nyuma. Baadaye alitoka akajiunga na kundi la Vijana Jazz, kisha kurudi tena katika kundi la wana Sikinde Ngoma ya Ukae, na mpaka hivi ninavyokuambia yeye yuko na kundi hili la Sikinde Ngoma ya Ukae. Niliwahi kutoa tuzo pia ya picha mimi katika miaka 50 ya Sikinde. Hiyo picha ina wanamuziki ambao wako hai ni watatu tu, wanne tu: Cosmas Tobias, Ibrahim Mwinchande, Habibu Jeff, ndio wako katika ambao wazima katika picha hiyo. Lakini aliyopo Sikinde mpaka sasa hivi ni mmoja tu, Habibu Jeff peke yake, na ndio nilimkabidhi ile picha.
Mtazamaji wa kipindi cha Midundo ya Kale, mwenzangu hapa amezungumzia tukishirikiana hapa kuhusiana na wimbo ambao unaitwa Diana. Kibao hiki ni utunzi wake Shaban Dede akiwa na kundi la Mlimani Park, lakini hapa kimetendewa haki na Le Grand Utalii Band.
Leo tena umenijea majuto hasa nikikumbuka habari zako. Kweli mpenzi, ingefaa kimya kiwepo. Nilikukanya usiondoke, hukupenda kusikia habari kuhusu ndoa yetu, nipashe nitanie. Nilikuita kwa sauti nikiimba na kulia, hukujali mpenzi. Unateseka wakati siko na wewe, leo wanisema mimi sina imani, nimeanzishwa genge la kunihukumu bila hatia. Nilikukanya usiondoke, hukupenda kusikia habari kuhusu ndoa yetu, nipashe nitanie. Nilikuita kwa sauti nikiimba na kulia, hukujali mpenzi. Nilikukanya usiondoke, hukupenda kusikia habari kuhusu ndoa yetu, nipashe nitanie. Nilikuita kwa sauti nikiimba na kulia, hukujali mpenzi. Nilikukanya usiondoke, hukupenda kusikia habari kuhusu ndoa yetu, nipashe nitanie. Nilikuita kwa sauti nikiimba na kulia, hukujali mpenzi. Kusinzia vipi kwenye matanga, mtoto nusu
Kitini kwenye matanga ndoto nusu nusu. Yoyoyo, hata hivyo nakupa pole mama wala.
Pana alijua matatizo kwa haki, nasema Mungu amjalie. Walimwengu mama lele walitaka nitetereke. Mbona mjusi ama kinyonga anapata riziki yake, tena ula vijidudu hai haswa vyenye kurukaruka. Mbona yeye hana mbawa, hana makucha wala vikumbo, hashiki panga wala bunduki, masikini unamtosha ulimi wake. Sembuse mimi mwanadamu, mazoea yananikondesha. Mbona mjusi ama kinyonga anapata riziki yake, tena ula vijidudu hai haswa vyenye kurukaruka. Mbona yeye hana mbawa, hana makucha wala vikumbo, hashiki panga wala bunduki, masikini unamtosha ulimi wake, anakula kwa ulimi wake, anashiba kwa ulimi wake, hupata riziki kwa ulimi wake. Sembuse mimi mwanadamu, mazoea yananikondesha. Lua lua solo, tembea kaka yangu.
Wimbo uliotoweka hivi punde ni wimbo ambao umeimbwa na marehemu Issa Mrisho akiwa na kundi zima la Mzinga Troupe, wimbo ambao una maneno mahiri na mazuri sana. Jimmy Gola ambaye ameutendea haki wimbo huu, ambaye hivi sasa ninaye hapa stejini. Jimmy Gola, kwanza nikupe hongera sana kwa jinsi ulivyoweza kuuimba hiyo wimbo vizuri. Labda unakumbuka wimbo ambao uliimba kwa mara ya kwanza kabisa ukiwa katika halaiki ya watu? Unaweza ukaukumbuka kidogo ukatupa mistari hata miwili mitatu?
Wimbo ambao niliimba siku ile ulikuwa ni unaitwa Sankilo wa kwake Ferre Gola. Ndio niliuimba siku.
Sawa sawa. Je, unaonaje huu muziki ambao wewe umeucheza sasa hivi hapa? Kwa sababu naona wewe uko katika kundi la Mapacha Watatu, na Mapacha Watatu huwezi kuita ni muziki wa Bongo Flava. Wewe imekuwaje nao katika umri huu ukajiunga na kundi la muziki wa dansi badala ya kucheza muziki ya kwenu ambaye wengi tunaona na mnapendelea zaidi katika muziki hiyo?
Mi najua mziki ni mziki.
Sawa sawa.
Na labda mziki wa live ndio mziki ambao umenivuta zaidi. Nilipenda nifanye mziki wa live kwa sababu naweza kujifunza zaidi.
Sawa sawa. Je, wewe una ushauri gani kwa wenzio Kutokana maanake wenye umri kama wa kwako, lakini wao wamejikita sana katika Bongo Flava, wakati huku kuna muziki ambao huu mimi ndio naita muziki asilia, kwa sababu kuna magita, kuna saxophone, kuna trumpet, kuna drums. Huu ndio muziki asilia. Lakini ule muziki wa vijana wenzio ambao wakwenda tu studio, akaenda akatengenezewa, akatengeneza mashairi tu, akatengenezewa beat na producer, wewe una ushauri gani kuhusu hawa wenzio wa kizazi kipya?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba mziki ni mziki, kwamba hata Bongo Flava ni mziki pia, lakini mimi nawashauri kwamba wafanye mziki wa Bongo Flava, wafanye mziki wa studio wa kuprogram, lakini pia waangalie upande wa pili wa mziki wa live, wajifunze, inakuwa inawasaidia zaidi.
Ndio. Ndio. Kama kina Mbaraka Mwinshehe, kina Juma Kilaza, kuna nyimbo ambazo mnazipiga za watu hao wa zamani.
Hizo nyimbo zinapigwa sana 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 sana, nashiriki na zipo ambazo huwa naziimba.
Na wewe unashiriki kuimba kama upi? Labda hebu nipe kidogo.
Penzi langu limekosa umaarufu kwa sababu sina hela, oh binti Maringo. Sifa na uzuri wako vilinifanya niingie kichwa kichwa bila kuuliza mama. Sasa umekuwa dalali, unaunadi utu wangu, oh binti Maringo. Kitu kama hicho.
Asante sana, asante sana. Jamani, mmemuona kijana alivyoweza kuimba wimbo ambao uliimbwa na marehemu TX Moshi William. Ameuimba vizuri sana tena kwa lugha ya kupendeza na sauti nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi nakushauri endelea na muziki huu wa live. Sisemi kwamba wale wasifanye ule muziki, lakini hapana, naomba jaribuni sana vijana kuvutwa na muziki huu wa live ili kupata watu wa kucheza vyombo huko baadaye. Vinginevyo tunaweza kuja kwa katika janga la taifa tukakosa kabisa wapiga vyombo, tukawa na waimbaji tu. Sasa sijui muziki utakuja kuwa namna gani. Wimbo unaofuata hivi sasa ni wimbo Pamela. Mwimbaji ni Fresh Jumbe kutoka katika lile kundi la Juwata Jazz Band wana Msondo Ngoma. Fresh Jumbe kwa sasa hivi yuko kule nchini Japani, anafanya kazi ya muziki akiwa huko. Hapa wimbo huu utachezwa na wana The Grand Utalii Band.
Nakiri udhaifu na fahari kwa pamoja ndani ya nafsi yangu, oh mie, kila ninapofikiria wema wako dada, ambao umenitendea hata hivi leo kuwa kipimo cha utu wangu. Nakiri udhaifu na fahari kwa pamoja ndani ya nafsi yangu, oh mie, kila ninapofikiria wema wako dada, ambao umenitendea hata hivi leo kuwa kipimo cha utu wangu. Oh Pamela, kila ninapofikiria wema wako dada, ambao umenitendea hata hivi leo kuwa kipimo cha utu wangu. Kila ninapofikiria wema wako dada, ambao umenitendea hata hivi leo kuwa kipimo cha utu wangu. Mimi ninajiuliza nikupe nini wewe, mimi ninajiuliza nikupe nini wewe.
Sikijui cha kukulipa Pamela, kulingana na wema wako dada.
Pamela dada, nikupe nini mama?
Wema wako Pamela ni wa asili, oh dada.
Kadiri itavyokuwa Pamela, wema wako ni wa asili wa dada, nami wangu kwa vyovyote.
Uliotoweka hivi punde ni wimbo kutoka kwa Juwata Jazz Band, wimbo unaitwa Pamela. Umeimbwa naye Fresh Jumbe. Fresh Jumbe kama nilivyosema kwa sasa hivi yuko kule nchini Japan. Kipindi hichi kundi la Msondo lilikuwa na mabadiliko makubwa kabisa. Utakumbuka kwamba wapigaji wengi walikuwa wametoka kwenda International, baadaye kwenda Sikinde Ngoma ya Ukae. Kina Muhidin Maalim Gurumo, kina Hassan Rehani Bichuka walikuwa wameondoka, kina Abdalla Omari walikuwa wameondoka kwenda zao kwenda kundi la Sikinde Ngoma ya Ukae. Kwa hiyo waliobakia ndio hawa, na watu wengi walilitabiria kufa kundi la Msondo kwamba basi, na baada ya vigogo wameondoka hapa mambo hayatakuwa mazuri. Lakini kwa bahati wakawa wamekuja kina Hamisi Kitambi, wakasema kwamba wanachukua wale wanamuziki wenye mapenzi na Msondo. Kwa hiyo akachukuliwa Hamisi Kitambi kutoka Tabora, akachukuliwa Fresh Jumbe kutoka kule Dar International, na baadhi ya wanamuziki wengi tu wengine wakaja kuziba mapengo ya wale walioondoka. Adam Zuberi, nadhani unakumbuka hii habari. Fresh Jumbe hapo alikuwa ameziba nafasi vizuri kabisa. Hapa ni kabla ya Moshi William hajaja katika kundi hili la Msondo Ngoma. Unasemaje kuhusu hilo?
Hiki ni moja kati ya vibao ambavyo vilimpandisha chati sana Fresh Jumbe mkuu, na alifanya vizuri sana. Alimtabiri hayati Marijani Rajabu kwa sababu kuna wimbo mmoja ambao aliimba na Dar International ambao ulimpa sifa sana, unaitwa Masudi.
Masudi amekuwa jambazi.
Marijani, wakati Fresh Jumbe anaimba ule wimbo, Marijani alikuwa anamwangalia alafu machozi yanakuwa yanamtoka kwa kuamini kwamba kuna siku moja hatakuwa naye kwenye bendi ile, na ndivyo ilivyokuwa.
Ndiyo. Sasa wakati unajua Fresh Jumbe amerekodi na Dar International mara moja tu. Na walipokwenda kurekodi, Julius Nyaisanga alimwambia Marijani kwamba huyu hutarudi kurekodi naye kwa mara ya pili Asiran. Kwa nini? Akamwambia nakwambia hivi, huyu hatarudi na kundi la International tena kwa mara nyingine. Huyu ukitoka naye hapa hutampata tena, na ndivyo ilivyokuwa. Baada ya hapo Fresh Jumbe alikwenda kujiunga na kundi la Wanamsondo Ngoma kabla baadaye kwenda kujiunga na kundi la Mlimani Park.
Haya, mtazamaji wa kipindi cha Midundo ya Kale, mpaka hapo ndio tunahitimisha kipindi hiki cha Midundo ya Kale. Tulikuwa na kundi la Le Grand Utalii kwa muda wote ambalo limekupa burudani safi kabisa kwa kuporomosha vibao mbalimbali kutoka makundi mbalimbali, lakini zaidi umepata ujumbe na umejifunza mengi sana kupitia vibao ambavyo vimeporomoshwa hapa na kundi hili la Grand Utalii kutoka makundi mbalimbali. Kubwa zaidi, mtazamaji, umeweza kushuhudia baadhi ya wanamuziki wa kale ambao wamezungumza mengi hapa. Zaidi umeshuhudia vijana wa kizazi cha sasa na wenyewe wakijikita katika muziki huu wa kale na kutupa ujumbe wa aina mbalimbali. Labda Mwenye mwisho kabisa tunamalizia kipindi kama una lolote.
Mimi sina la kusema la zaidi isipokuwa tunawakaribisha ndugu zetu hata kipindi kijacho katika Azam 2, kipindi ni Midundo ya Kale.